Inavyounguruma, ikaunguruma mvua. Ilipounguruma mvua, mwanangu, wanaanza kusema Ayubu kafunguliwa. Kama unafuatilia, mimi nasoma Bible Nuhu.
Sio Ayubu, Nuhu. Eh.
Kwa hiyo watu walitingwa kudadeki, kizazi kile
Teketea.
ndio tumebakia sisi. Mwenyezi Mungu akasema sitatoa tena adhabu nikiona upinde kwa adhabu ya maji, maana ya moto ashaitoa
Moto.
Sodoma na Gomora.
Pigwa kibiriti wewe.
Kwa hiyo ya maji ashaitoa.
Sasa bali ya sisi sasa.
Kwa hiyo saizi ya sisi
Hatujajua ni ipi.
haipo, ni kumheshimu tu. Akasema nikiuona upinde wa mvua huu nitakumbuka ahadi yangu, ahadi ambayo nilitoa, sitaiteketeza kwa kitu fulani.
Mungu anaongea.
Biblia.
Kifungu hicho kinasema.
Kwa hiyo saizi mtu ana adhabu, ulikuwa unadondoka we mwenye kibaka kumi una
Umepigwa kiberiti utakuta ndo adhabu yako. Ndio iko hivyo sasa hivi.
Flansi hao wanaotuibia, yani hukumu iko hapa hapa, kina Flansi wanaobeba tubata.
Unahukumiwa hapa hapa humo. Kisha wapigwa kibiriti.
Si tunabeba makombo na tuona mabimbi na mgangaluma ule unatembeza likonesi sasa mara ulisi. Napelekea wanangu wanabeba mabata.
Hivi upinde ilikuwa ni kama ishara ya ahadi kwamba sitakuja kutekeleza kwa, ilikuwa ni maji.
Sitakuja kuwateketeza kwa maji nikiuona upinde wa mvua. Na maana ukionaga upinde wa mvua
Ni ishara ile.
Ishara ya Mungu.
unakujaga kipindi ambacho mvua ndio inaishaisha.
Eh.
Kwamba ikizidi inaleta maafa, kwani uongo watu hawafi na mafuriko, lakini mwisho wa mvua ule kuna upinde, inabidi mvua ikatike, isinyeshe siku 40 kama kipindi kile.
Ni kweli wanakufa.
Tena siku 40 hapa ikinyesha tu siku 3 mfululizo watu wanakufa.
We shida.
Baada ya upinde.
Sio baada ya upinde, nje ya upinde. Yaani mvua ikifululiza siku 3 mfululizo utasikia tu watu wamekufa.
Mvua yenyewe. Mvua. Mvua kweli yani.
Sasa ile ilinyesha siku 40.
Ila siku 40 ilikuwa sio masiara nyie.
Mwezi mzima, yani inanyesha tu, yani mfululizo.
Yaani ndio nasema
Lile lidudu alilolitengeneza Nuhu likainuka lenyewe ndio likawa linaelea.
unaelewa, ina maana maji
Wanafanya hivi. Piga mbizi siku 40 wewe.